1 Julai 2025 sawasawa na tarehe 6 Muharram mwaka 1447 Hijiria. Ni mwaka mpya wa Kiislamu tumeingia, takriban zimeshapita siku 5 mpaka leo kwa muandamo wa mwezi, na kwa wale ambao muandamo wao utakuwa umechelewa, basi leo watakuwa ni tarehe 5. Jina langu ni Isa Nguchuke, hii ni hashtag ipo hewani, nipo na kijana
Mimi naitwa Ali Abdallah Mapande, niko hapa kwa niaba ya kumwakilisha yule ndugu yangu Ali Idris Mwaita aliyetoka kula, unahitaji lugha udaga.
unamwakilisha nani? Daga.
Ukisema udaga unakosea, sema udaga ndio unapatia.
Kutoka kula. Sawa sawa.
Naam, karibu sana mtazamaji kwenye hashtag. Ni kipindi ambacho kinakuletea na kinakusogezea story ambazo zimechukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kipindi hiki kinakuletea na kukudavulia story hizo kwa undani wake zaidi, na ndani ya dakika hizi 60 tutaweza kupata yale ambayo yaliyo bora kutoka huko mitandaoni. Na moja kwa moja leo kwenye hashtag kama ilivyo kawaida tunaanza na swali letu, swali la wiki.
Kabisa. Tuanza na swali letu. Aliyekunoa kutangaza nani?
Alinunua kutangaza. Na Yesu ni mimi mwenyewe tu. Talent kutangaza kipaji, waulize mtu alianza kutangaza akaanza kuzungumza na mtu aliyekuwepo studio, cameraman.
Sawa. Allah akizidisha kipaji chako kiwe kipaji kizuri cha kuweza kuutumikia Uislamu. Unajua treni treni. Kuna matreni mawili, kuna treni la umeme, kuna treni la diesel.
Ile treni ile
Sasa uendelee kutumikia treni la umeme.
la umeme lenyewe sawa, siache hayo.
Swali letu katika mitandao yetu ya kijamii leo lilikuwa linauliza baina ya watu wawili. Mtu wa kwanza ni ustadhi anayefundisha madrasa ambaye tabia zake au maadili yake sio mazuri, lakini ana elimu nyingi ya dini, na ustadhi ambaye ana elimu ndogo ya dini lakini tabia yake au akhlaki yake iko vizuri. Mtoto wako utampeleka wapi?
Mi jibu langu moja kwa moja nitampeleka mwenye kwa elimu ndogo.
Kwa nini? Sababu.
Mi nimepitia hizo experiences. Tu anakwambia natoka nakutazama leo kuna jambo letu leo. Sheikh, ustazi, saa 10 wanafunzi wameingia chuoni.
Ustadhi anasema hivyo.
Ameshakuta sehemu fulani hiyo. Anamuita mwanafunzi, kuna yule mwanafunzi ambaye anakuwa ana kawapita wenzie kidogo kawazidi. Sasa wewe ndio utakuwa ustazi kwa muda. Mimi leo nawahi, tuna jambo letu, huyo ustazi.
Aya, sawa.
Sasa hapo unamfundisha nini mwanafunzi?
Ni kweli.
Kwa sababu
Miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuwa unakuwa navyo makini sana, sio kwa ustadhi peke yake, hata katika mazingira ya kuishi. Kwa mfano na mdogo wako nyumbani, unaishi naye vipi nyumbani? Yaani mdogo wako anakuangalia wewe kwa sababu wewe ndo unaanza kuanza kuyatumikia maisha, kutoka kwenda kutafuta, una ule uhuru wa kuondoka hata ukirudi saa 6 nyumbani.
kabisa.
Kwa mdogo wako anakuwa anakutazama, brother anafanya vipi, brother anaishi vipi. Utakapoharibu na yeye atakuwa hivyo. Ndio maana wanasema hata katika njia au maisha ya kusoma unatakiwa wewe ndo uwe mfano wa kuigwa kwa wadogo zako. Bro, ukizingua ukapata zero, jua vijana na wenyewe watafanyaje?
Kabisa kabisa. Kuna mdogo wangu mimi, mdogo wangu ni last born wetu familia.
Mfano wao mkubwa utakuwa ni wewe.
Anasema mimi nataka nisome nikimaliza, yaani ananifuatisha mimi zile njia ambazo nimeondoka mimi mpaka form 4, nikitoka form 4 naenda nasoma, naingia chuo, nikitoka chuo nikishafikisha 20 years nataka nipate kazi. Lakini japo namwambia sio kitu rahisi hivyo.
Kumbe anajua maisha yako hivyo
Lakini kikubwa ananiangalia mimi kwa sababu wakati nazaliwa nakuwa nakuta mzee wangu zile hustle zile za maisha ambazo anaenda nazo, lakini akakuta sasa hivi mimi hapa mimi ndo kama vile ndo kama vile ndo kiongozi ama ni mfano wa familia.
kabisa. Ndo baba.
Kwa hiyo lazima akufuatishe wewe.
Exactly.
Kitu chochote ambacho unakifanya angalia kwanza chini wako kwanza, unampa somo gani kwanza. Kwa hiyo ustazi ambaye mimi nishamkuta ustazi wa hivi
Kabisa, unatakiwa uwe mfano wa kuigwa, yani hautakiwi kuwa mtu ambaye baadaye utakuja kuleta shida kwa watu.
kabisa.
Yani unatakiwa uwe ni mfano wa kuigwa.
Kwa sababu unajua mtoto ana kitu fulani, yani usifanye kitu fulani, Mbona kaka fulani anafanya hicho kitu?
Kweli. Na unakuwa ni mfano mbaya. Imagine kwa mfano wewe ndo brother mkubwa katika familia, alafu inafika kipindi ambacho inatakiwa wenzako wakuige, lakini wewe muda huo ndo umeharibu. Labda useme wewe ndo umekuwa ni mtu anayetumia mihadarati sana, wewe ndo umekuwa ni mtu ambaye umeshapotea njia. Alafu labda inatokea mdogo wako wa pili au wa mwisho anaanza mathalan maisha, anaoa kabla yako, anapata mtoto kabla yako, anafanikiwa kabla yako.
Inaumiza hiyo.
Wewe sio kwamba haujafanikiwa kwa sababu ya riziki, labda hujafanikiwa kutokana na wewe mwenyewe umeharibu maisha.
Na sio wote ambao wanajali, ni wachache sana ambao wanajali vitu kama hivi.
Yaani unakuwa ukifika kwenye kikao, badala ya kuulizwa swali anaanza kuulizwa mdogo wako.
Si ndo wale ambao kwenye kikao hata kama ukichangia mada tunaonekana wanataka kufanya vurugu.
Sawa, Mukhrij atatuwekea hiyo picha hapo ambayo tumeiweka katika mitandao yetu ya kijamii, na kulikuwa kuna comment za baadhi ya watazamaji wetu. Huyu wa kwanza acha nisome. Anaitwa Vumbi la Kongo. Yeye anasema mwenye elimu ndogo ni bora zaidi kwa sababu lengo na dhumuni la kumpeleka mtoto madrasa ni kumfanya awe na mwenendo mzuri wa tabia katika ulimwengu huu wa sasa.
Vumbi la Kongo.
Hivyo ataiga vingi kutoka kwa ustadhi wake, kwani watoto wengi wanajifunza kwa kuiga. Hayo mengine atapata kadri atakavyokuwa anakuwa na Mola wake atavomjalia navyo.
Na Mola wake atakavyomjalia navyo.
Comment ya pili.
Mwingine anaitwa Bizmasala, yeye anasema mwenye elimu ndogo ndo atakayempeleka mtoto wake kwa ambaye mwenye elimu ndogo, ila tunamshauri afundishe huku akiwa anajiongezea elimu. Nikupe story moja. Mimi wakati naanza madrasa ya kwanza kabisa ambayo naanza alikuwa ni ustazi mmoja hivi. Nakumbuka jina mpaka leo, anaitwa Ustaz Abubakar. Ustaz Abubakar alikuwa anatufundisha so hapa huyo.
Ustazi Abu huyu hapa.
Ewe anaitwa Abubakar Ismail, Allah muhifadhi. Ndo ambaye ndo amenianzisha mimi najua kwanza asoma alifu kwa ujiti, wananyoa nasema hivi. Alikuwa ni Mzanzibari yule. Wakati anatufundisha vile, unakuta asubuhi tukifika, kwa sababu tulikuwa tufike saa 1:30 madrasa siku hizi ambazo watu wengi shule za Jumamosi, Jumapili. Muda ule ukifika unakuta ustazi hayupo, sisi kaenda wapi, sisi kaenda wapi? Naambiwa tukaenda kusoma madrasa.
Ustazi kaenda kusoma.
Sisi kaenda madrasa. Ilikuwa madrasa ilikuwa ipo sehemu moja inaitwa Yombo Kilakala. Alafu ilikuwa inatamike mwisho. Imagine kila siku alfajiri anaamka saa baada ya alfajiri aenda darasani mpaka saa 1:30 ile kama lisaa moja au mawili kama za kusoma no, alfajiri saa nini, baada ya alfajiri akitoka lisaa 1:30 anaenda kusoma masaa mawili labda saa 1:30 mpaka saa 1:30 asubuhi kasharudi pale, au saa 2 anakuja, wanafunzi washafika, anatufundisha.
Magharibi manake anatumia.
Yani mwalimu ambaye alikuwa yani anatufundisha lakini bado ingali anasoma. Ilinipa kitu fulani hivi, yani kwamba hakuna elimu haina mwisho
Mazingatio. Elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho, na ukishafikia hatua ukasema elimu ina mwisho umeshaharibu. Yaani elimu haina mwisho, unatakiwa uwe, wanasema uwiwe.
kabisa. Sisi wenyewe hapa tunasoma japo kwa mbinde.
Sawa, Bwana Abu Juwairia anasema Uislamu ni tabia, nje ya hivyo aliye bora ni yule mwenye akhlaki njema.
Abu Juwairia.
Unajua tabia na akhlaki ni kitu kimoja. Yaani kwa mfano tarbia, mtu akisema malezi ya Kiislamu, akhlaq, tabia, suluk, yote haya ni maneno ambayo yanamaanisha tabia. Yaani mtu akisema kusema labda Kiarabu, maana hapa inaweza kuwa nimesema hivi. Mtu akisema akhlaq, mtu akisema akhlaq, akisema tarbia, akisema suluk, yote inamaanisha ni malezi, tabia, hivyo zinachezea hapo, yaani haitoki mbali.
Nimeacha wengi
Sawa. Kwa hiyo mtoto wako ungempeleka kwa
Kwa ambaye ana elimu ndogo, kwa sababu mwenyewe hicho kitu chakipitia. Ustazi anasoma huko anatufundisha na tulipata ile elimu japo sio kwa ukubwa huo, lakini elimu tumeipata ambao
kabisa. Miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuwa unajifaharisha navyo ni cha kwako, yani ni dini yako.
kabisa.
Yani usipojifaharisha na cha kwako utakuwa na mtihani. Na kama inafikia hatua Muislamu unafikisha miaka 25, 27, 28 hujui kusoma hata Qur'ani, yani huna athari ya Uislamu wako, wewe una shida kweli kweli.
Na mtu sura ya kufungulia swala ambayo sura ni katika nguzo za swala, Suratul Fatiha. Kusoma shekhe mtihani.
Niliona ilikuwa kama prank moja hivi mtaani ya mdada mmoja hivi wa Kilebanoni anapita mtaani, anafika na wauliza watu. Nitakuuliza hiyo sura, Bismillahir Rahmanir Rahim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Suratul Fil.
Endelea.
Alam yaj'al kaidahum fi tadlil.
Sasa waliokuwa wanaulizwa ni Waarabu Wanaongea Kiarabu lakini walikuwa wanashindwa kusoma hiyo sura.
Lakini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kauliza karibia watu karibia 15 wote hawajui kusoma. Na aliyekuja kupatia alisoma aya mbili, zingine akashindwa kusoma. Sasa imagine Suratul Fil, sura fupi ina aya kama 7 5 sio. Lakini mtu hata kuiweka kichwani kashindwa. Na maana huu ni mtihani. Mtihani mzito kabisa.
Sawa.
Sasa ndugu yangu, kuna mambo kidogo yamekuwa yakiendelea nchini kwetu ambayo yanaelekeana na mambo ya ajali au tuseme yameegemea katika ajali. Yaani ajali zimekuwa ni nyingi sana katika kipindi hiki.
Allah tunusuru.
Allah tunusuru. Na kuna ndugu zetu pia walikuwa wameelekea Mwanza, wamefika leo, fika salama kabisa kabisa.
Mfika salama. Tumekula dagaa Mwanza.
Umekula? Mimi mbona sijapata?
Ulikuwa wapi shehe? Tumekula dagaa Mwanza huko ndani.
Sawa, story ambayo inatoka Sumbawanga ambayo inasema watu 6 wafariki dunia, 21 wajeruhiwa katika ajali ya Sumbawanga. Watu 6 hao wakiwemo watoto watatu wamefariki dunia na wengine 21 kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea eneo la kona ya Ulinji karibu na mji wa Sumbawanga mkoani Rukwa. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa huo Dr. Ismail Macha amesema majeruhi watatu wako katika hali mahututi na wamepelekwa ICU, Intensive Care Unit inaitwa. Rudia tena, intensive?
Iseme vizuri tena watu wangetuacha hapo.
Inaitwa Intensive Care Unit, ICU.
Ah, okay.
Watu wanafanyishaga na nini? AC.
AC.
Kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa SACP Shadrack Masija anasema ajali hiyo inadaiwa kusababishwa na kufeli kwa breki au dereva kutumia mwendo huru kwenye mteremko mkali.
Mwendo huru tukimaanisha mwendo ambao yani
Mwendo ambao ulikuwa hajajidhibiti.
hajadhibiti mwenyewe, anajiachia sana barabarani.
Kwa gari ikawa katika mwendo kasi.
Unajua ukitoka safari, kuna mama mmoja nilipanda naye usafiri kule kwetu kule, nadhani unapajua. Kule kunakuwa na ajali za mara nyingi sana ajali zinatokea. Akasema ukitoka nyumbani unatoka na bismillah, lakini ukirudi kumbuka kusema alhamdulillah. Maana changamoto zinazotokea barabarani. Mimi mtu wa visa ujue. Kuna mwaka mmoja nilisafiri niko na mamangu. Nasafiri tuko kwenye basi. Kama vituo viwili mbele ndo tushuke. Tairi ya nyuma sikosei.
Tairi ya gari.
Zikakaa mbili mbili zile double. Moja ikabasti.
Gari ipi yani? Gari kubwa zile au?
Basi moja ikabasti.
Okay. Oh.
Pale ndo nilipojua kwamba wakati hizi ajali huwa zinapotokea watu wanapata shida.
Kuna Mungu. Miongoni amesema kweli aliyekuambia kauli ya kwanza hiyo kwamba kutoka nyumbani, kwa sababu Mungu mwenyewe anatuambia kwenye Qur'an, anatuambia binadamu ana tabia moja.
Ukitoka nyumbani
Hasa binadamu ambaye huwa ana utaratibu wa wote tuna tabia ya kusahau. Yaani tupo hivyo yani.
kabisa
Ukipata mazuri unafurahia, ukipata mazuri unafurahia, ukipata mtihani unalaumu.
nalaumu.
Na zote hali zote hizi mbili unasahau. Ukipata mazuri unasahau kwamba unatakiwa ufanye kheri, labda utakiwa utoe, usaidie watu, usiwe mchoyo, usibanie hivyo. Na pia ukipata mtihani unasahau kwamba Mungu alishakuneemesha kuna kipindi fulani, wewe unaanza kulaumu, ah bwana sisi kila sisi shida bwana, treni letu sisi treni linatumia maji.
Kila siku mimi tu, why always me?
Unaona? Kwa hiyo anasema binadamu sasa yule mwenye tabia ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu akiwa katika chombo, labda sema gari au labda baharini, kapata dhoruba yani, yule mtu anakuwa analia Mungu wangu, jamani. Wakishaokolewa sasa wakawa nchi kavu au labda washachuka kwenye gari, kwa mganga hapo kawaida tu anaenda, au labda mimi nitakunyoosha wewe.
Inakuwa ni vitu vya kawaida sana. Sasa
Kwa hiyo hiyo ni kweli.
ile situation ambayo imetokea pale nikasema ama kweli watu akaniambia kwamba ukitoka nyumbani sema bismillah, ukirudi pia ukumbuke kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo bi mkubwa alikwambia ukweli, ni kweli unatakiwa ukitoka bismillah sema inshallah, inshallah.
Alhamdulillah.
Kauli nzuri sana na ni vizuri bado unayo kichwani mpaka leo. Story nyingine Ali ni kutoka Kilimanjaro Msami huku, ambapo napo kuna ajali pia imetokea, ambayo ajali hii mpaka Mheshimiwa Rais Dr.
Yeah. Kilimanjaro.
Samia Suluhu Hassan aliandika katika mitandao ya kijamii kutoa pole, ambayo story hii ni idadi waliofariki dunia kwenye ajali ya magari Iliyotokea Jumamosi iliyopita mkoani Kilimanjaro imeongezeka na kufika watu 39 baada ya majeruhi mmoja kufariki leo. Ajali hiyo ilihusisha basi la kampuni ya Channel 1 na basi dogo aina ya Toyota Coaster yaliyogongana uso kwa uso kisha kuwaka moto katika eneo la Njoro wilayani Same.
Bibi yangu ana kauli moja huwa anasema hivi, tunasafiri tunamtegemea Mungu, lakini ukimwangalia yule dereva pale mbele, mtu mwenyewe ukiangalia ukuta mtu umemzidi mwili yule. Ndio
Anakupeleka masafa ya mbali. Mimi nakumbuka aliposafiri kwenda Tanga, tupo na Ali dereva.
akupeleka sana mbali, dua zitakuwa ziwe nyingi sana.
Nilikuwa kila muda nampigisha story. Yaani nilikuwa kila muda nampigisha story mpaka wengine wakaniambia bana, wewe hujai kusafiri safari za mbali? Nikamwambia tatizo sio kusafiri safari za mbali, tatizo kusafiri mimi siku zote huwa silali.
Sasa
Yaani hata tulivyoenda na Muhammad Morogoro wakati tunaenda kufanya promo ya Africa Academy kutangaza watu wajisajili kusoma elimu bure.
Africa Academy.
Tulipokuwa na Muhammad alikuwa anasinzia kwenye gari. Lakini sasa mimi kila muda namshow, Mudi vipi? Dosi, basi mpaka ulali sasa, mbona? Nikamwambia mimi huwa silali. Yaani huwa sipati utulivu. Kwa hiyo ni kweli
Mimi napigia simu familia kila wakati. Ndio nipo sehemu fulani sasa hivi eh?
inafika sehemu sasa mtandao haushiki.
Hata kama wajue kwamba jamaa bwana huyu alikuwa sehemu fulani, kila wakati nitakapofika kituo, jamani ndio niko sehemu fulani sasa hivi. Dua zenu hizo. Sawa.
Sawa, tulikuwa tuna video au ripoti ya ambayo ilifanywa na Azam TV ambayo ilikuwa iliripoti tukio hilo la Same. Twende tukaisikilize, tutakaporudi tutasoma comment za watu mitandao ya kijamii huko watakachokisema.
Hayo kugongana. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu leo amezungumza na waandishi wa habari na kueleza mkoa wa Kilimanjaro umeendelea kuomboleza vifo vya watu hao 39 ambao waliteketea kwa moto uliolipuka muda mfupi baada ya magari hayo kugongana. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu leo amezungumza na waandishi wa habari na kueleza hatua kadhaa zinazochukuliwa na serikali, mosi ikiwa ni kuwaomba watu waliofiwa na ndugu zao katika ajali hiyo kuvuta subira ili kupata majibu ya vipimo vya vinasaba ambavyo sampuli zake zimepelekwa kwa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kwa utambuzi.
Vinasaba vikija maana yake nini? Maana kwa sababu ndugu zao wote wameshachukuliwa pia sample. Kwa hiyo tutakachokifanya pale ni kubandika alama kwenye kila mwili wa marehemu, halafu tutakabidhi kwa ndugu. Kwa hiyo sasa hapo serikali sasa ndio itaingia kwa maana ya kusaidia sasa usafiri, kusaidia labda ile timu nimesema inakuja ya ofisi ya waziri mkuu, kama tutatoa masanduku na mambo mengine, lakini yote haya yanawezekana kwa sababu msiba ule ni wa kwetu.
Mkuu wa mkoa pia amesema kamati ya maafa kutoka ofisi ya waziri mkuu imewasili mkoani Kilimanjaro ili kuongoza tathmini juu ya ajali hiyo na athari zake kwa wananchi.
Kwa hiyo leo kamati ya maafa ikiongozwa na naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu inakuja ili tuweze kukaa tufanye hiyo tathmini ya mwisho na tuweze kuwahudumia hawa katika shughuli hizi za mazishi.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel ametembelea majeruhi katika hospitali ya KCMC na kutanabaisha namna ambavyo maafisa wa tabibu watakavyohakikisha masalia ya miili hiyo yanazikwa.
Pamoja na kuungua kwao huko na kutokujulikana, hakuna hata mmoja kati yenu atakayeondoka na mtu ambaye sio ndugu yake. Ni lazima kila mmoja ataondoka na mtu ambaye ni ndugu yake.
Wakati huo huo, majeruhi 22 waliokuwa wamelazwa katika hospitali za KCMC, Mawenzi pamoja na Same wameruhusiwa baada ya kuendelea kupata nafuu. Mimi ni Enos Masanja, Azam News.
Huyo ni Othman nani?
Asante.
Sanje kutoka Azam. Ni story ambayo ilikuwa katika page ya Instagram ya Azam TV.
Azam News.
Kiuhalisia ajali hii ilikuwa ni mbaya sana kama ulivyoona kwamba ilikuwa ni mabaki yamebaki, yani mabaki ya watu. Kusema mabaki ya watu tumepatia au masalia.
Masalia ya miili.
Mabaki ni chakula.
Mabaki.
Au mabaki ni kitu, sio mtu.
Mtaalamu wa lugha ya Kiswahili hapa.
Hicho Kiswahili sasa hivi. Yaani hapo ndo
Kiswahili cha kwetu wenyewe na tunashindwa kuzungumza.
Kiswahili kama Kiswahili sawa, tuseme masalia kama alivyosema ripota wa Azam News. Kulikuwa kuna maoni ya wadau ambao waliandika
Happiness Simon.
maoni yao. Sawa. Huyo bwana Ali, mimi nilikuwa napenda tuseme hivi. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo watu hawatakiwi kuwa wanapenda sana kuviamini. Yaani hutakiwi kuwa na imani hiyo. Yaani wewe unachotakiwa ni kuweka tahadhari na kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Wanakwambia ajali haina kinga.
Aha.
Ajali inaweza kutokea hata ukiwa hapo, katoka tu kusema
Kabisa. Yaani tusiwe tunasingizia baadhi ya vitu kwamba kwa baadhi ya vitu sio vinatokea hivi na huna uhakika. Yaani wewe una uhakika kiasi gani? Kuna comment hapo zimeandikwa, kuna huyu anaitwa Kide Boy Vitelis anasema tusalini sana kipindi cha uchaguzi damu nyingi humwagika.
nani kakwambia?
Sasa hapo sasa, yani unajua kuna wewe nani kakwambia hizo taarifa?
We nani kakwambia?
Utakiwa kuwa unatoa taarifa ambazo huna uhakika nazo. Wewe ushakugombea, ulishawahi kushiriki, umewahi kuona wapi? Uongo. Happiness Simon anasema watu wa Mungu. Anasema ukimkosea mwenzako unaweza ukamuomba mwenzako akuombee msamaha. Je, ukimkosea Mungu nani ana uwezo wa kukuombea msamaha mbele za Mungu? Tukumbuke kutubia, hakuna kinachodumu mbele ya uso wa dunia. Tukumbuke baada ya kifo ni hukumu.
Ni hukumu.
Fanya maamuzi kabla hujachelewa.
Happiness iko sahihi 99.9%.
Mpe 100% kabisa. Au kwa sababu amesema watu wa Mungu.
Ukifanya kwa makadirio approximation unapata 100.
Kasema maneno ya ukweli, yani kuna vitu unajua Ali pia, lakini kuna kitu kingine ambacho unatakiwa uelewe. Mimi nikikukosea wewe ukaondoka duniani hatujasameheana, mimi nina mzigo mkubwa kuliko mimi nikimkosea Mungu nikaenda mbele ya Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana option ya kusamehe. Lakini wewe ndugu yangu, siku ya kiyama hiyo au siku ya mwisho hutokuwa na chochote, yani hutotegemea mshahara wa Africa TV, hautotegemea sijui Vimeo wala utegemea nini.
Kabisa.
Utakachokuwa unategemea ni yale matendo yako. Alafu sasa unakutana na mimi nilikupiga tukio, kwa nini usinidai thawabu zangu?
Yaani mimi hata kama mtu akiwa nikijua kama nimemkosea lazima nitaanza kwanza kujichekesha kwake. Yaani ni ile tu ile taswira kwamba jamaa, yaani ile taswira ya msamaha imjie bwana. Jamaa walikosea. Yaani lazima atakuwa bwana, haisa bwana. Yaani kuna ile
Watu wengi wanakuwa wanasahau hilo jambo. Mungu unatakiwa pia uandae mazingira ya kumwomba toba mapema, lakini hata binadamu wenzako. Na kuna hadithi moja niliwahi kuisoma inasema kwamba miongoni mwa madhambi ambayo yani miongoni mwa mzigo ambao utawafanya watu wawe na shida sana siku ya kiyama ni madhambi ya watu kwa watu. Yani kwa sababu Mtume aliwaambia maswahaba, bana, mnamfahamu muflis ni nani? Wakasema muflis ni yule mtu ambaye hana pesa wala hana chochote kile, yani hoe hai tunasema. Mtume akamwambia sio huyo. Muflis ni yule ambaye atafika siku ya kiyama ana zaka, ibada kubwa, swala ibada kubwa, ana haji, sijui ana nini, zote zile nzito nzito yani. Hujaji Ali mapande, unaona? Tena umehiji mara 7, kwa sababu kipindi hicho sasa umeshakuwa bilionea, unahiji mara 18, yani kila mwaka wewe unaenda.
Amen. Dua yako iwe nzuri.
Umeona? Lakini sasa unafika mbele ya Mwenyezi Mungu pale, umemtukana fulani, umedhulumu fulani, umekula mali ya fulani, suli mfanyaji fulani. Sasa wale watu watakuwa wamepanga kwenye ile foleni na wenyewe wanakuja wanasubiri ya kwao, lakini wanakuona wewe unakaribia kuingia peponi.
Na kwa sababu yote kipindi hicho chote mtu alikuwa anaishi na masononeko moyoni mwake.
Watachukua thawabu zako, wakishachukua thawabu zako zimeisha, umebaki na dhambi, watachukua dhambi zao watakuongezea wewe, alafu utaingia motoni. Kwa hiyo huyo mtu ndo alopata hasara kubwa sana.
Ni mzigo mkubwa sana, mzigo mkubwa. Twende
Tuwape pole ndugu zetu ambao wamekutwa na ndugu zao wamepatwa na ajali hiyo, na tuwaombee dua ambao ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Na takwimu hapa ndugu yangu kutoka Januari mpaka April 2025, ambayo takwimu hii imefanywa na The Citizen.
Aprili 2025.
Anasema kati ya Januari mpaka April 25 kulirekodiwa ajali 1322 za vifo. Na vifo vilikuwa 1275, sawa na ongezeko la 9% ukilinganisha na kipindi kama hicho mwaka 2024.
Hiyo ni nukuu ya Ya Rais Samia Suluhu Hassan kupitia The Citizen, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
The Citizen. Sawa, kabisa. Lakini pia IPP Media inayonukuu hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan nasema sawa, the same.
Sasa hapa imebadilisha lugha kwa wale ambao
Kwa hiyo hapa hizi tumezitoa ni sources za habari ni The Citizen na pia IPP Media. IPP Media ni shirika ambalo linamiliki hizo TV, CITV, Radio 1 na nini. Kwa hiyo ajali zimeongezeka ndugu yangu
kwa ongezeko la ajali 1322 na vifo vilikuwa ni 1275, kwa maana katika 1322 kulikuwa na watu waliopona ni wachache sana katika hizo ajali, wachache kwa maana
9%. Ni wachache. Na sasa hii ilikuwa inaishia April.
April tusije mpaka kwenye hii sasa hii mpaka hii Julai ambayo tulionao sasa hivi.
Sasa hivi tuko kwa ukiangalia ni asilimia kubwa sana.
Yeah.
Na mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Tunamwomba Allah atusaidie, atupe saada, atupe mwisho mwema.
Amin.
Miongoni mwa vitu vya kuomba mdogo wangu ni mwisho mwema.
Mwisho mwema sana.
Mwisho mwema kitu kizuri sana.
Sababu unajua kuna sehemu nyingine da.
Alafu unajua kufa bana huwa ni swala fulani la halina utabiri. Mtu unaweza usife kwa ajali lakini ukafa umelala.
Kuna siku nilikuwa namwambia nani? Nilikuwa namwambia mkuu wa vipindi si Abubakar, namwambia yani hapa tumechelewa kuswali hivi kidogo. Ikatokea yaani ikatokea ndio umeondoka tu. Sio tunaenda kujibu nini sijui.
Mtihani.
Muda wa swala ulishafika na tumechelewa kuswali.
Ni kweli. Balaa zito kweli kweli. Sasa ndugu yangu, tunamalizia na video iliyo trendi mitandaoni. Video iliyo trendi mitandaoni kijana wangu au ndugu yangu ni bwana mmoja, kijana mmoja aliyeiba mbuzi na kuku. Kaiba mbuzi na kuku.
Kaiba mbuzi na kuku. Hebu
Kaiba mbuzi na kuku. Hapa niliandikiwa aliiba mbuzi wawili na kuku wawili kutoka kwa mtu aliyekuwa akifanya kazi kwake. Yaani maana huyu jamaa alikuwa ni mfanyakazi. Kwa hiyo akamuibia bosi wake.
kwa kamgeuka bosi, kamzunguka.
Kisha akakimbilia Mombasa. Baadaye alijisalimisha mwenyewe kwa polisi ili wamsaidie kwa sababu hali aliyokuwa nayo ni mbaya. Kwa kuwa mwenye mifugo alimfanyia tukio kubwa la alimfanyia uchawi uliosababisha asiweze kuzungumza isipokuwa kwa sauti ya kuku na mbuzi. Yaani akiulizwa jina anajibu kimbuzi, akiulizwa, hebu tuitazame alafu turudi.
Hiyo mbona kali hiyo?
Jina ni nani? Sasa jina ni kuu.
Makosa ni nini? Ulifanya nini? Eh. Ulikuja Mombasa lini?
Sasa Wakamba mbona wako hivi lakini?
Wewe ni kabila gani? Nyumbani ni wapi? Nyumbani.
Wakamba mbona wako hivi?
Liba wapi?
Na mbuzi iko wapi baba tuwarudishie?
Abande sasa mpe karatasi aandike ndio tumuelewe.
Mbona Wakamba
Ameandika?
ameiba ya Mkamba?
Aliiba mbuzi mbili na nini? Eh.
Baba.
Na
Wakamba mbona wako hivi lakini?
hii mganga anaitwa nani alifanya hii maneno? Na wewe hapana.
Huyu ni kabila gani? Wewe ni Mjaluo wapi? Sasa nitakusaidiaje?
Oh, Mungu wangu.
Mjaluo wapi huyu? Namhurumia huyu kijana. Leta nimsaidie.
Kumbe vitu zinakuanga ukweli.
Mimi
Ni ukweli.
Ni kweli?
Mjaluo wa wapi?
Ni ukweli.
Andika.
Nyumbani wapi?
Unamea nini zinakuja kwa kichwa na
Wewe ni Mjaluo?
Nataka nijue hiyo mtu amefanya maneno nimtembelee hata mimi.
Huyo au rafiki yako?
Huyu nitamuona kabisa.
Mjaluo wewe. Sasa kuku na tukusikia.
Andika.
Andika wewe ni mtu wa wapi? Nairobi
Nairobi.
Sasa Nairobi ndio kwenu.
Ai. Bado.
Halo, hii kali. Hii.
Allah tusaidie mwisho miongoni mwa vitu.
Huyu kwangu mimi huyu ana makosa, lakini alimfanyia hicho kitendo ana makosa zaidi.
Mwenye makosa ni nani?
Huyu aliyeiba ana makosa na aliyefanya hicho kitendo pia ana makosa zaidi. Kufundisha kupo kwa aina nyingi, lakini si kwa namna hii ambayo umeitumia.
Mimi miongoni mwa vitu ambavyo yani tunatakiwa kuwa tunavichunga sana katika maisha ambayo tunaishi hapa, ndugu yangu, ni kuondoka katika mstari ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea, kwa sababu unajua kuna ile hadithi al-Qudusi inasema kwamba atakaye mshirikisha Mwenyezi Mungu, yani atakayemjalia Mwenyezi Mungu na kitu kingine, yani katika ibada, basi ni sawasawa kama vile amegusa fahari ile ya Allah. Unajua Mwenyezi Mungu ana fahari yake, katika miongoni mwa fahari yake ni kwamba hana mshirika.
Shekhe, ngoja nikupe wiki mbili tatu zilizopita nimetoka zangu ofisini mapema, kasema leo ngoja niwahi nyumbani. Kapita mitaa fulani hivi ya Msimbazi pale, mitaa ya Msimbazi nimepita, kasimu yangu mfukoni, kwa sababu simu nilionao sasa hivi si ile ya mwanzo. Simu mfukoni, kwa jamaa huko kanikanyaga, kageuka, umenikanyaga, umekanyagana. Kumbe ile ni technique ile. Nageuka hivi, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Qalu
Simu imekwenda, simu sina, imekwenda.
kwamba sema una sasa wewe si afadhali Ayubu alioibiwa kofia kwenye gari.
Ayubu alikuwa kwenye kofia kwenye gari. Umeona matukio hayo? Kwa hiyo tungesema na sisi bana tufanye kama tulivyofanya hivi, sababu simu ni kitu gani? Mimi nilivyoondoka pale, kuna wale ndio wamekuja pale, walikuwa wamekaa wafanya biashara, wakasema huwa wanakuja kila siku, kama vipi, kama unakuja kuwafuatilia utakuja sina polisi.
Mimi nimeshawahi kuibiwa.
Mimi nikasema siwezi kuhangaika na kitu cha 150,000, 200,000. Siwezi kuhangaika nacho tu. Yaani kama hata hivyo, hata kile cha bei gani, unajua thamani, unajua yani wanakwambia utu hauzidi thamani ya kitu chochote kile.
Kingekuwa cha 500,000, 700,000.
Yaani vile hivyo sasa nikasema siwezi kuhangaika nacho kwa sababu kachukua, mimi namwachia Mwenyezi Mungu, naondoka zangu, kaondoka. Taarifa tu naenda kutoa loss report kwa polisi madi sije kwa ajili ya line madi vitu vingine sio kufanywa utapeli, kwa sababu mambo utapeli yako mengi.
Kwa ajili ya line yako.
Kwa hiyo yani tungesema mimi na Ayubu na tufanye matukio kama yale, hii dunia sasa hivi ingekuwa wapi sasa?
Kweli experience ni unayo, lakini kwa mfano mimi nimeibiwa simu sana. Yaani mimi nimeibiwa simu sana. Miongoni mwa watu ambao wamewahi kushuhudia hayo mambo au kunisema pia kwenye mambo ni Swale, yani kwa sababu ni mtu wangu karibu. Kwa mara nyingi sana, yani nimeibiwa simu zinafika hata 15.
Du.
Yaani kununua simu na kabla sijaoa hilo swala mimi lilikuwa kawaida. Yaani kununua simu lilikuwa swala langu la kawaida, lilikuwa sio swala geni. Lakini nashangaa sasa hivi simu nimekaa nayo muda, yani nimekaa nayo muda mrefu kuliko.
Akili zipo kule, muda wote tunawaza tu.
Lakini zamani nilikuwa naibiwa simu Kariakoo pale, wallahi nimeibiwa sana simu. Nimeibiwa sana simu. Na Mwenyezi Mungu awaongoze watu waliokuwa wananiibia, kwa sababu walikuwa wananipa mwizi kiuhalisia, mwizi anatoa, yani anakupa uchungu sana. Mimi nimewahi kutoka kule sehemu napokaa, napita njiani nikakuta dogo mmoja kaiba. Kuna wazee wazee fulani hivyo wamemzunguka dogo, wanamchapa bakora. Bakora yani wanamtandika, utasema tu ule charaza bakora. Sasa mimi nikafika pale nimevaa kanzu yangu. Maana nikivaa kanzu naonekana shekhe.
Mashallah.
Nikafika pale nikaweza, jamani vipi? Ah, kwema tu shehe, vipi? Nikamwambia safi. Jamaa kafanya nini, mbona mnampiga hivi mcharaza bakora? Huyu mwizi huyu alivyoniambia tu hivyo, nikasema nikaondoka zangu na nikasema. Kwa hiyo unaweza kweli,
Ni afadhali huyo alotandikwa bakora anaishia pale au kumpeleka polisi.
na ndio maana hata vyombo vya usalama kama polisi muda mwingine huwa wanawahi tukiwakisia kwa mfano mwizi wanawahi, kwa sababu ile hasira zilizopo kwa wananchi kutokana na wizi, asilimia kubwa ya wengi wanaokamatwa wanakutana katika matukio wengi huwa wanauliwa. Yaani atapigwa mpaka atauliwa. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kushikilia hasira zetu katika matukio kama hayo. Mmekamata mwizi, msimpige mpaka mkamua, mpelekeni vyombo vya sheria. Lakini pia usiende ukapituka mipaka ukaenda kumfanyia mtu ushirikina ukamroga, inakuwa haipendezi. Yani ni mtihani mkubwa sana ndugu yangu. Kwa hiyo yote haya tunatakiwa tuyachunge
Hilo ni funzo, usichukue sheria mkononi.
kabisa. Sawa.
Sawa. Tumemaliza sisi. Au kuna sina la ziada, labda hayo maandamizi.
Hauna la ziada? Sawa.
Mimi ni mgeni tu hapa leo.
Sawa, nilikuwa nina Ali Mapande, tulikuwa naye katika kipindi cha hashtag amenipa company leo kwa sababu ndugu yangu Idris Mwaita alikuwepo Mwanza na Saidi Azizi katika kulipeleka au kulisukuma gurudumu au kuiendesha treni ambayo ilikuwa na behewa la kongamano ambalo lilifanyika pale Mwanza katika uwanja wa Mirongo Kwa ndani ya siku tatu kuanzia tarehe 27, 28 na 29 Juni 2025, ambapo kuna mashehe wengi sana, wengi kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Tanzania, ambao wali nguruma katika nini ile stage ile ambayo ilikuwa imeandaliwa pale jijini Mwanza, na watu wengi walinufaika vizuri. Kwa hiyo tulikuwa na Ali Mapande hapa. Jina langu ni Sanguchuke, mpaka siku nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.